Ongeza makofi ya shukrani kwa Bwana. Ewe Bwana wa majeshi, ninapenda kukaa nawe maskani zako zapendeza, nazikondea kwa shauku kubwa. Ewe Bwana wa majeshi, ninapenda kukaa nawe maskani zako zapendeza, nazikondea kwa shauku kubwa. Heri, heri siku moja mbele zako kuliko siku elfu mbali na wewe. E Bwana, nguvu na msaada wangu, nitakupenda daima. Heri siku moja mbele zako kuliko siku elfu mbali na wewe. E Bwana, nguvu na msaada wangu, nitakupenda daima. Ni siku yetu ya tano tangu tumeanza kongamano letu. Tuna kichwa kinachosema ombea familia kwa ufahamu wa kiroho na muondoke kwenye aina yoyote ya aibu inayowasumbua kama kifungo au teso lenu. Familia ni nini? Familia ni jumuiya inayoanzia baba, mama, watoto wenye mwingiliano ya pamoja kama vile unasaba wa ukoo au kabila au taifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Familia ni jumuiya inayoanzia baba, mama, watoto yenye mwingiliano wa pamoja kama vile unasaba wa ukoo, kabila au taifa. Bwana Yesu asifiwe. Tangu tumeanza kongamano hili, leo ni siku ya tano, na kuna wengine hatukupata nafasi ya kuweza kufika katika siku zile za mwanzo zilizotangulia. Kama hukupata nafasi, basi tuna kitini ambacho kimeandaliwa kwa bei ya shilingi 3000. Unaweza ukapata somo hilo kwa sehemu ndani ya hicho kitini kwa shilingi 3000. Naweza inua mkono wako ukaletewa, ni sadaka yako kwa Bwana. Ni sadaka yako kwa Bwana. Karibu uweze kuchukua kitini hicho kwa shilingi 3000. Unaweza kununua kwa ajili yako au unaweza kununulia mtu mwingine. Unaweza kununua kwa ajili ya ndugu, jamaa, rafiki, ukampelekea Ni sehemu ya kumsaidia katika hiki ambacho tumejifunza katika siku 4 zilizopita na leo ikiwa ni siku ya 5. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ombea familia kwa ufahamu wa kiroho na muondoke kwenye aina yoyote ya aibu inayowasumbua kama kifungo au teso lenu. Naongozwa na kitabu kile cha Yoshua mlango wa 5 mstari wa 9. Ninapozungumza juu ya familia, kumbuka nimesema nazungumza juu ya jamii ambayo ni jumuiya inayoanzia baba, mama, watoto, ukoo mpaka kabila au taifa. Na moja ya jambo ambalo nalizungumzia tunapoombea familia ni ufahamu wa kiroho utakao kusaidia kushughulika na aibu yoyote iliyojificha ndani ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Yoshua mlango wa 5 mstari wa 7 wa 9. Yoshua mlango wa 5 mstari wa 9. Naweza tukafuatana pale, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Kwa hiyo jina la mahali pale likaitwa Gilgali hata hivi leo. Tunarudia. Bwana akamwambia Yoshua, siku hii ya leo nimeiviringisha hiyo aibu ya Misri iondoke juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Familia au jamaa hii ya Waisraeli walipokuwa wakitoka Misri, moja ya jambo kubwa ambalo waliambatana nalo au lilitembea nao likiwa juu yao, likiwa limewafunikiza ni aibu. Na Biblia inasema hii aibu walitoka nayo Misri ni roho ambayo ilikuwa inawatesa, japo walikuwa hawaijui, hawaifahamu. Aibu ile ilikuwa juu yao, ni kitu ambacho kilikuwa kimejificha juu yao. Wao binafsi hawakuwa wanafahamu. Lakini walipofika mahali Mungu akaona aiondoe, akamwambia, hivi leo nimeiviringisha hiyo aibu juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapojifunza juu ya familia, kumbuka mwanzilishi wa familia ni Mungu. Alianzisha familia ni Mungu. Kusoma kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28, unakuta Mungu aliposema tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiendacho kitambaacho juu ya nchi. Biblia inasema Mungu akamfanya mtu, alipomaliza akawabarikia akawaambia, kazaeni mkaongezeka na muijaze nchi. Bwana Yesu asifiwe. Familia ilianzishwa na Mungu. Mungu alipoanzisha familia alikuwa na makusudi makubwa. Moja, watawale, lakini mbili, kuendeleza mwendelezo wa uumbaji duniani kwa kuzaana na kuongezeka. Na kule kuzaana na kuongezeka kuliifanya familia ijikute inatoka kwenye mwingiliano ambao unaanzia na baba, mama na watoto, ukajikuta unaenda kwenye hatua ya kutengeneza ukoo, kwenye hatua ya kutengeneza jamii au jamaa inayofanana, lakini kwenye hatua inayotengeneza kabila, kwenye hatua inayotengeneza taifa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni familia. Sasa Mungu ametupa semina hii tunapoombea au kongamano hii tunapoombea familia. Moja ya jambo muhimu ambalo ameweka ndani ya moyo wangu na nahitaji tushughulikie na tujifunze ndani yake ni namna ya kushughulikia. Tunapoombea familia, tuombee kwa namna ya kiroho, kwa ufahamu wa kiroho ambao utatupeleka ndani zaidi kushughulikia mambo yaliyojificha ambayo yanaleta aibu. Mwangalie mwenzako, mwambie aibu ya kifamilia. Mwangalie usoni, mwambie aibu ya kifamilia. Nimeeleza na nataka kueleza tena kidogo. Aibu ni nini? Aibu ni nini? Aibu ni hisia zisizo na furaha. Aibu ni hisia zisizo na furaha za kujitambua, mara nyingi zinazohusisha tathmini mbaya kibinafsi au jamii. Narudia, aibu ni nini? Ni hisia zisizo za furaha za kujitambua, mara nyingi zinazohusisha tathmini mbaya kibinafsi au kijamii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kitu ambacho Israeli walitembea nacho kama familia, walijikuta wanatembea kwenye aibu ya kiujumla. Ile aibu ya kiujumla ilibeba au ilifunga familia, na wakajikuta wana matokeo madogo sana ya uwepo wa Bwana na nguvu za Bwana au udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile aibu ilikaa juu yao ikawashughulikia. Sasa Mungu alipokuwa akiwatazama, Biblia inasema akawaambia hivi, leo nitashughulika na aibu. Ile aibu ni kitu ambacho kilikuwa kiko juu yao na wao hawakukifahamu, hawakukijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilieleza kidogo, aibu ni matokeo yanayotokana na mambo yaliyofanyika kwa siri kwenye familia. Aibu nyingi au aibu kubwa zinazowazuia watu kwenye maisha, kwenye familia, zinatokana na mambo yaliyofanyika kwa siri. Mwangalie mwenzako, mwambie siri. Mwangalie usoni, mwambie siri. Tukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 49 tunaikuta familia ya mzee Yakobo. Mwanzo mlango wa 49 mstari wa 5, wa 6 na wa 7. Wakati mzee Yakobo akiwa amekusanya familia yake na kutaka kuwajulisha habari za mambo yatakayowapata siku za mwisho, moja ya jambo ambalo alilizungumza katika watoto wake wawili au juu ya watoto wake wawili, huyu mtoto mmoja alikuwa ni Simeoni na wa pili ni Lawi. Ilikuwa ni swala la siri ambalo lilikuwa linatengeneza mazingira ya aibu yatakayokuja mbele katika siku zao za usoni. Ukisoma pale mstari wa 5 anasema Simeoni na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao. Hawa watu wawili, mtu na ndugu yake, mtu na kaka yake, walikuwa na siri. Lakini katika siri yao Biblia inatuambia walimuua mtu, na walipomuua mtu pia waliwahi kukata mshipa wa ng'ombe. Walipokata mshipa wa ng'ombe, ile siri ikabaki kwao. Sasa baba yao anajaribu kusema juu ya mambo yatakayowapata siku za usoni, aibu yao itakavyokuwa. Na ukisoma mstari wa 7 anaeleza aibu yao jinsi itakavyokuwa siku za usoni. Anawaambia Tatizo litakalokuja kwao, ghadhabu yao italaaniwa. Lakini kwa sababu ilikuwa kali na hasira yao, maana ilikuwa haina huruma, watajikuta wamegawanywa katika Yakobo na kutawanywa katika Israeli. Okay. Watajikuta wanatembea na aibu ya kukosa mahali ambapo pataitwa kwa jina lao, mahali ambapo patajulikana hapa ni kwa kina Simeoni, hapa ni kwa kina Lawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na walipakwa mafuta wa Lawi, lakini kulikuwa kuna tatizo tayari lililokuwa linaambatana na wao na siri iliyofanyika kati ya ndugu wawili, Simeoni na Lawi. Mwambie mwenzako siri. Mwangalie usoni, mwambie siri. Sasa kuna siri mbaya na siri nzuri. Siri mbaya ndizo siri zinazotengeneza aibu ya kifamilia. Hii siri ilianza kubomoa familia pale, na ndio mwanzo tu wa familia wanajikuta wanaanza kutembea katika siri ya watu wawili. Wameua mtu, wamekata mshipa wa ng'ombe, alafu wamekula ganzi, wamenyamaza. Mwambie mwenzako, siri zingine za aibu watu wakishazifanya huwa wananyamaza kama hawajafanya. Si kama unaelewa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Siri yoyote inayotengeneza aibu watu wakishafanya wananyamaza, wanakauka, miaka inaenda, wanafikiri ni kitu ambacho wamemezea wao, lakini kwenye ulimwengu wa roho inakuja imebeba aibu. Kuna siku hiyo aibu itafunuliwa, itakuja kwa watu. Sasa nisikilize ninachofundisha hapa. Ni ufahamu wa kiroho juu ya kuombea familia. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna siri unaijua wewe, au kuna siri ambayo huijui iko kwenye familia inawatesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtiririko nilianza nikaeleza vitu kadha wa kadha kwa siku zilizopita, na leo nataka nieleze tena kwa sababu ya wale watu ambao hawakufika. Napofanya wind up, nipite kwenye maeneo machache, nijaribu kugusa tu maeneo fulani, alafu nikaweke vitu vichache kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapojikuta tunatembea kwenye jambo la siri ambalo limefanywa na waliotangulia au na sisi kwenye familia, familia zinaanza kupita kwenye mambo magumu. Kwa mfano, ukisoma kitabu kile cha Nyakati wa Pili mlango wa 28 mstari, tasoma mmoja pale. Nyakati wa Pili mlango wa 28. Nyakati wa Pili, kwa wale ambao wakuwepo ni kwa faida yao. Nyakati wa Pili ile 28 tutasoma pale kwa pamoja. Kama tumepata, ni waombe tusome mstari wa 16 mpaka wa 19. Nyakati wa Pili 28 mstari wa 16 mpaka mstari wa 19. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay, tusome pamoja. Wakati ule mfalme Ahazi akatuma wajumbe kwa mfalme wa Ashuru ili amsaidie. Ahazi alituma wajumbe, na hichi kitu kilikuwa ni siri, hajashirikisha watu wengine, ni wajumbe amewatuma waende kwa watu ambao wanatumia miungu. Okay. Walikuwa wana vita wanayopitia, walikuwa wanashughulikiwa na ndugu zao, watoto au kizazi cha Esau ambacho ni Waedomu. Kusoma mstari wa 17, wale Waedomu ni kizazi kinachotokana na Esau. Sasa walipokuwa wanashughulikiwa, mfalme akataka kuomba msaada, lakini aliomba msaada kwa watu wa miungu. Mwambie mwenzako, kwa watu wa miungu.
Ni sawasawa na siku hizi unavyoona kuna watu wakiona ana vita na ndugu yake anaenda kwa mganga kuomba msaada wa kumkomesha ndugu yake. Unanisikia? Ndicho kilichokuwepo hapo. Mwambie mwenzako, mwambie ndivyo ilivyokuwa. Sasa unajua mtu akiwa anagombana na ndugu yake, anagombana na kaka yake au na mdogo wake na dada yake, wakati anapoenda kutafuta msaada wa kumshughulikia huyu bwana, hamtangazii, anaweka siri. Ndicho kilichotokea. Wakati wanashughulikiwa na Waedomu ambao ni ndugu zao, ni kaka zao, wakaenda kwa Ashuru kwa siri. Walipoenda kwa siri kwa Ashuru, Biblia inasemaje mstari wa 17? Kwa kuwa Waedomu walikuwa wamekuja tena na kuwapiga Yuda na kuwachukua wafungwa. Wafilisti pia walikuwa wameingia miji ya Shefela na ya Negebu ya Yuda, nao wameutwaa Beth Shemesh na Ayaloni na Gederothi na Soko pamoja na miji yake, na Timna pamoja na miji yake, na Gimzo pia na miji yake, wakakaa humo. Mstari wa 19. Kwa maana Bwana aliinamisha Yuda kwa ajili ya Ahazi mfalme wa Israeli, kwa kuwa yeye aliwafanyia Yuda aibu na kumwasi Bwana mno. Aibu gani? Alifanya siri, alienda kuwashughulikia kwa Waashuru, akawafanyia Yuda aibu. Ile aibu ikaanza kuwakosti. Siri yoyote inapofichwa, inapoenda kutengeneza kitu kinachoitwa aibu. Aibu inapotokea huwa haiishi kwa mtu mmoja, haiishi kwako, inaenda kwa watu wote. Kwa sababu Biblia inasema haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Kukisha kuwa na aibu, kumbuka haiwi tena ya mtu mmoja. Aibu inakabili kila mtu kwenye familia. Ikaanza kuwakabili. Yuda hawakufanya hilo, lakini aliyefanya ni Ahazi. Mwangalie mwenzako, mwambie mambo ya siri. Mwangalie usoni, mwambie mambo ya siri. Mwambie familia unayotokea kuna mambo ya siri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakafanya siri, wakawaingiza kwenye eneo gumu, wakajikuta wanateseka, wameinamishwa. Niwaeleza watu asubuhi, hawa watu hawakuwa na namna ya kutoka walipo tena, na Mungu alikuwa ana ghadhabu kubwa sana juu yao, kwa sababu kuna siri iliyofanyika kwenye hii familia, na hii siri imeshaleta ghadhabu. Kwa hiyo ghadhabu ya Bwana na hasira ya Bwana itawapiga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapotokea kwenye familia, unapoiombea familia yoyote, jifunze kuna mambo yaliyofanyika kwa siri ambayo huwa yanatengeneza. Baada ya siri, kinachotengenezwa nyuma ya siri ni aibu. Sasa unaweza ukawa unaomba mfanikiwe, lakini siri iliyofichwa kwenye familia. Ngoja tuone mistari michache, nikupitishe tu maeneo yako, nataka kukusaidia pengine wewe ambaye ukuwepo napofanya wind up, nikupe mifano michache. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoa mfano kwenye kitabu cha Ezekiel, nitatoa tena hapo kidogo ili kusogea. Ezekiel 21:28. Ezekiel 21:28. Lazima tuanzie hapo ili tusogee. Ezekiel 21:28. Tusome. Kuna watoto pale wanajulikana kama watoto wanaoitwa wana wa Amoni. Wana wa Amoni. Hichi ni kizazi cha Amon. Naomba tusome mstari wa 28, 1, 2, 3. Nawe mwanadamu, Tabiri useme, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, katika habari za wana wa Amoni na katika habari za aibu yao. Mwambie mwenzako aibu yao. Nena, upanga, upanga umefutwa, umesuguliwa, ili kuua, ili kufanya uue sana, upate kuwa kama umeme. Turudie tena. Nawe mwanadamu, tabiri useme, Bwana Mungu wa Israeli asema katika habari za wana wa Amoni na katika habari za aibu yao, nena, upanga, upanga umefutwa, umesuguliwa, ili kuua, ili kufanya uue sana, upate kuwa kama umeme. Wana wa Amoni ambao Biblia inawazungumzia hapa, wao hawakuhusika na hii aibu, lakini Mungu anasema tabiri juu yao, juu ya aibu yao, waambie upanga uko juu yao ili kuua. Upanga uko juu yao na umeshatolewa, umesuguliwa ili kuua. Tabiri, ongea nao, waambie atakayowapata siku zinazokuja mbele, upanga. Sasa Amoni kama Amoni, hichi kizazi saa hiyo kinaambiwa hawajui aibu yao, lakini nilikuonyesha Mungu wakati anawaambia mnakufa, nikakwambia hawa ni watoto waliozaliwa kutoka kwenye siri iliyotengeneza hiyo aibu. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 19:30 mpaka 38. Mwanzo 19:30 mpaka 38. Angalia siri iliyotengeneza hiyo aibu. Siri iliyotengeneza hiyo aibu. Siri iliyotengeneza hiyo aibu. Mwanzo 19 mstari wa 30 hadi 38. 1, 2, 3. Naomba tusome. Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote. Haya, na tumnyweshe baba yetu mvinyo, tukalale naye, ili tumuhifadhie baba yetu uzao. Wakamnywesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka huyo mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari, baba yake hakupata habari kwa sababu amelewa. Alipolala wala alipoondoka. Ikawa siku ya pili, mkubwa akamwambia mdogo, tazama, nimelala jana na baba yangu, tumnyweshe mvinyo tena usiku huu, ukaingia ukalale naye. Wakamnywesha tena baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari alipolala naye, baba hakuwa na habari wala alipoondoka. Basi hao binti wote wawili wa Lutu wakapata mimba kwa baba yao. Yule mkubwa akamzaa mwana, akamuita jina lake Moabu. Huyo ndiye baba wa Moabi hata leo. Mstari wa 38. Na yule mdogo naye akamzaa mwana, akamuita jina lake Benami. Huyo ndiye baba wa Waamoni hata leo. Sasa Mungu anakuja anamwambia, tabiri juu ya Waamoni, juu ya aibu yao. Hii aibu ilikuwa ni siri ya dada mkubwa na mdogo. Nilikwambia ni aibu iliyotengenezwa na mama mkubwa na mama mdogo. Walitengeneza hiyo mbinu ya kuzaa hawa watoto, wakazaliwa hawa watoto. Huyu mtoto ambaye anaambiwa upanga huko juu yako unakuua sasa, anaambiwa juu ya aibu yako. Yeye hakuwepo wakati aibu inafanywa, hakuwepo wakati siri hiyo inatengenezwa. Waliotengeneza siri ni mama mkubwa na mama mdogo. Nimezungumza hichi kitu kwa muda sana, na natamani uelewe kuna siri zipo kwenye familia ambazo zinatengeneza aibu, na hiyo aibu imekuwa ni eneo ambalo limefanya watu wengi sana wamekwama. Baba yao hakuwa anajua hiyo siri, wala kitendo kilipofanyika hajui, kwa sababu alinyweshwa pombe, Akaondolewa akili. Biblia inasema alilewa. Ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Alilewa. Hata alipolevuka, alipotoka kwenye pombe, Biblia inasema hakujua. Na kesho yake tena wakamlewesha, wakazaliwa watoto. Hawa watoto ni kizazi kimekuja mbele. Na pia Ezekiel anaanza kuzungumzia juu ya hicho kizazi. Ghafla anasema waambie aibu yao inawaua. Aibu yao inawaua. Nilikuuliza swali na natamani kukuuliza swali wewe unayenifuatilia. Ni mara ngapi unaomba kwa kutazama aibu ya kifamilia iliyotengenezwa na siri ambazo zimefichwa na huzijui? Kuna siri zimefichwa. Unajua kilichokuwa kinawafanya pale wale wana wa Gibeon, wana wa Yakobo wanapigana na Waedomu ni siri. Ukifuatilia Biblia yako ni siri. Kuna siri ilifanyika siku moja kati ya mama na mtoto. Walifanyaga siri, Yakobo na mama yake Rebeka. Hizi siri zimefanyika kwenye familia na zimeendelea kuua, zimeendelea kuteketeza familia, na watu wengi sana hawajui. Hizi siri zimetengeneza kitu kinachoitwa aibu, aibu ya kifamilia. Nikakuonyesha mfano mwingine, mfano wa Rebeka alipokuwa anatoka kwao kwenye kitabu kile cha Mwanzo 30 na 31. Unamuona Raheli akiwa anatoka kwao, ameiba kitu fulani cha kimiungu kwa baba yake, akaja nacho mpaka nyumbani kwa Yakobo. Na Biblia inatuambia ilikuwa ni siri kwake. Hata baba yake hakuwa anajua, dada yake mkubwa ambaye ni Lea mke mwenzake hakuwa anajua, mume wake Yakobo hakuwa anajua. Akiwa huko kwa Yakobo, anafika mahali tumbo limefungwa, hazai. Anamlazimisha Yakobo, nipe watoto. Yakobo, mimi si Mungu, mimi sina mtoto wa kukupa. Hasira, ghadhabu. Ghafla wakiwa pale mlango wa 31, Labani akaja akamwambia Yakobo, kwa nini umetoroka na watoto wangu? Lakini issue sio ilikuwa kutoroka na watoto wake. Kumbuka wale watoto walikuwa tayari ni wake wa Yakobo. Alichokuwa anafuata, kuna kitu nyumbani kimeibiwa, na ile siri yeye alikuwa anaijua, lakini hakuwa anafahamu kwamba mtoto wake ametoroka na hicho kitu cha siri, na yeye ameenda akijua hiyo siri. Kuna mtu ananielewa? Ile siri ikaenda ikambomoa Yakobo. Familia ya Yakobo ikaanza kuwa ngumu. Yakobo anafika mahali anataka kuuawa, anakwepa ile mauti kwa sababu Mungu tu alitokeza akamwambia yule bwana, usimdhuru mtu. Lakini kwa kweli Yakobo alikuwa auawe. Nini kilikuwa kinamuua Yakobo? Nini kilizuia uzao kwenye ile familia mpaka yule mama akajikuta anakuja anazaa watoto wawili tu? Anakuja anazaa mtoto mmoja anaitwa Yusuf na wa pili anaitwa Benjamin. Wakati anazaa wa kwanza ametoka huyo wa kwanza, wa pili alizaa akafa, amemaliza kujifungua akafa na akazikwa mahali. Uzao akawa na watoto wawili kama watoto wa njiwa. Lakini ukifuatilia alikuwa ana siri. Ziko siri watu wameambatana nazo na wengine wameingia nazo kwenye familia, wamekuja nazo kutoka kwao. Wamekuja na siri ya kimiungu, wamekuja na siri ya kichawi, wamekuja na siri ya kiganga, wamekuja na siri ya mambo magumu wameyaficha, wako nayo. Sasa hawajui zile siri zinaleta kitu kinachoitwa aibu. Hebu angalia mwenzako mwambie aibu. Mwangalie usoni mwambie aibu.
Zaburi ya 19. Nataka nikupe mfano mwingine leo. Tusogee kidogo alafu tukaombe. Zaburi ya 19 mstari wa 12. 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 Ninaomba nisome katika jina la Bwana. Tusome wote kama tunaweza kuona. Tumuone Daudi, maana nataka kutoa mfano hapo mwingine leo wa Daudi. Tusome mstari hapo. Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri. Mwambie mwenzako mambo ya siri. Mwangalie usoni, mwambie kuna mambo ya siri yanayotesa familia. Mwangalie usoni, mwambie kuna mambo ya siri. Ngoja nikupe mfano mwingine, Samueli wa pili 12. Samueli wa pili 12. Tumeone huyu Bwana. Samueli wa pili 12. Tuanzie mstari wa kwanza, twende mpaka mstari wa 18 au twende mpaka mstari wa 20. Twende mpaka mstari wa 20 kama ikiwezekana, au wa 19 pale. Tusome wote katika jina la Bwana. Ni habari za Daudi. Sasa angalia pale. Tusome 1 2 3. Ndipo Bwana akamtuma Nathan aende kwa Daudi. Naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja. Mmoja wao alikuwa tajiri. Anajaribu kuongea naye kwa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwana-kondoo mmoja mdogo ambaye amemfunulia na amemnunulia na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe, hula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutoa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria, bali alimnyang'anya yule maskini mwana-kondoo wake akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Mstari wa 5. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka. Daudi anaelezwa story, alafu wakati anaelezwa story inaendelea ndio imenoga, Daudi anapata hasira. Unajua anapata hasira juu ya nini? Ya story. Huyu mtu ambaye amefanya hii kitu, yaani angekuwa mbele yangu ningemfumua, ningechukua upanga nimfanyaje? Nimkatekate. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, kumbe Mungu anajaribu kumfumbia, lakini anayemweleza ni nani? Ni yeye. Sasa angalia aliyefanya hicho kitu. Tusome, tuendelee kusoma. Tusome mstari wa 5. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili, hakika yake alistahili fanyaje? Kufa. Sasa angalia mstari wa 6. Naye atamrudishia mwana-kondoo mara 4, kwa sababu ametenda neno hili, kwa sababu hakuwa na huruma. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Unajua tayari alishatoa hukumu. Mwangalie mwenzako, mwambie alishatoa hukumu. Alafu ghafla anaambiwa ni wewe sasa. Mungu amenituma kwako. Sasa angalia anamwambia nini? Anamwambia issue ya siri yake. Tuendelee kusoma. Ni wewe. Ndiwe huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda, na kama hayo yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Muhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Kumbuka hao wa Amoni wale niliokuambia. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umedharau ukamtwaa mkewe Uria Muhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatwaa wake zako mbele za macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala naye na wake zako mbele ya jua hili. Maana wewe ulifanya jambo lile kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli wote, au mbele ya jua. Mstari wa 13. Daudi akamwambia Nathan, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathan akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa wewe, hutakufa. Hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Mstari wa 15. Naye Nathan akatoka kwenda nyumbani wake. Basi Bwana akampiga yule mtoto ambaye mkewe Uria alimzalia Daudi, naye akawa hawezi sana. Mstari wa 16. Basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya yule mtoto. Daudi akafunga, akaingia, akalala usiku kucha chini. Maana yake alikuwa anakesha, alikuwa ana mikesha ya kutosha pale ili kisife hicho kitu. Angalia mstari wa 17. Nao wazee wa nyumba yake wakaondoka, wakasimama karibu naye ili wamuinulie katika nchi, lakini hakukubali wala hakula chakula pamoja nao. Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa. Nao watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia ya kuwa mtoto amekufa, maana alisema, angalieni, yule mtoto alikuwa angali hai, tulisema naye asitusikilize sauti zetu, basi hatazidi kujisumbua tukimwambia ya kuwa mtoto amekufa. Mstari wa 19. Lakini alipoona ya kuwa watumishi wake wananong'onezana, Daudi alitambua ya kuwa mtoto amekufa. Basi Daudi akawauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Nao wakasema amekufa. Ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana, akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake, na alipopata wakamwandalia chakula, naye akala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kidogo. Biblia inaeleza kulikuwa na wafalme na mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Wakati Mungu alipokuwa anataka kumuondoa Sauli kwenye nafasi yake, Mungu alikuwa ameplani namna ambavyo atafanya juu ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi alipewa nafasi kubwa sana kwenye ufalme. Maana Biblia inatuambia hata wakati Sauli anaondolewa, mpaka wake za Sauli mbali na wake za Daudi alikabidhiwa Daudi. Kwa hiyo Daudi alikuwa na wanawake wa kumtosha. Angalia mwenzako, mwambie wanawake wa kumtosha. Okay. Usiniulize ilikuwaje. Tuachane nayo hiyo story.
Lakini Biblia inatuambia pamoja na wale wanawake hakutosheka. Mfano unaouona kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6 wa 7 pale, ana kitu ambacho anakifanya tofauti. Anaambiwa kuna watu wawili, tajiri na maskini. Sasa tajiri ni nani? Ni Daudi. Maskini ni nani? Ni Uria. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia huyu tajiri na maskini kilichotokea, huyu tajiri alikuwa ana ng'ombe, ana mbuzi, ana kila kitu ambacho alikuwa anaweza kutumia saa yoyote anapotaka. Lakini maskini alikuwa na kambuzi kake kamoja, tena kabinti kadogo, kambuzi kadogo. Akatokea huyu tajiri, alipoona na kale kambuzi ka yule, kale kakondoo ka yule maskini, akakatamani, akakachukua nako, akamuua mwenye mbuzi. Unajua hasira ikampanda Daudi, akasema mzee, ingekuwa ndio mimi huyu jamani ningemfyatua, yani angestahili kufa saa hiyo hiyo. Wakati anamaliza kuhukumu anaambiwa, mzee, nikwambie ni ishu yako ya siri uliopiga. Umepiga siri kule. Lile tukio ulilopiga la siri, amekuona jamaa. Yule wa mbinguni kakuona. Wanadamu hakuna aliyekuona hata mmoja. Hata wakati umepanda juu ya paa, unamchungulia yule mama akiwa anaoga, ukuonekana na mtu. Unanisikia? Hakukuwa na cameras. Umenisikia? Hakukuwa na kitu chochote kinachokunasa, lakini kulikuwa kuna kamera ya mbinguni. Ilikuwa inakuona unavyoenda namna hii, tena unanyata watu wasisikie. Na ulipoenda ukaenda ukapanga mpango wa upanga wa Waamoni kumuua Uria, Mungu aliona. Ulipomtanguliza Uria mbele vitani, akapigwa akauawa, Mungu aliona. Na aliona ulichofanya, ulifanya kwa sababu ya mke wake. Sasa sikia, Mungu amesema hivi, mabaya hayataondoka nyumbani kwako. Hebu angalia mwenzako, mwambie siri, siri inazaa aibu. Sasa angalie ile siri. Akatubu pale. Alipotubu pale, ghafla nabii akamwambia, sikiza, Mungu amekusamehe. Kama wewe Mungu ameshafanyaje? Ameshakusamehe. Lakini mtoto uliyemzaa anakufa. Hapo ndo ilikuwa kimbembe. Unajua Daudi alikuwa ni mtu ambaye anakimbiza, ndio maana nikakuonyesha pale, anatuonyesha kwenye ile Zaburi ya 100 na ile Zaburi ya 19 mstari wa 12, anatuambia unitakase na mambo ya siri. Ni Daudi anagundua alichokifanya. Biblia inasema hivi, akaanza kujigaragaza. Biblia inasema akaanza kufunga, anakesha, anaenda, anakaa hekaluni, anaomba, anamwambia Mungu, Mungu usiue yule mtoto wa Mungu. Anamwambia nisikilize, kwa sababu ilikuwa ni siri. Wewe ulifanya siri, lakini mimi nitaiweka hiyo aibu yako peupe, nitaiweka mbele za jua na mbele za watu. Okay, sio nitakuweka wewe, nitakuonyesha kwenye video ulivyokuwa unachokifanya. Matokeo yatakuja, yataipiga familia. Hayo matokeo yataipiga jua likiwa linawaka. Hayo matokeo yatapiga familia yako, watu wakiwa wanaona familia ya mfalme imepigwa. Mnanisikia? Akamwambia kwa sababu ya siri, wewe ulifanya siri, mimi sitafanya siri. Jua litaona na watu wataona mchana peupe namna unavyoteseka. Utapigwa, familia yako itapigwa, kizazi chako kitapigwa. Akaenda analia, analia, kafuatilie, kafuatilie. Nadhani kwambie mambo yanayofanyika kwa siri yanayotengeneza aibu za kifamilia yanakosti familia kuliko tunavyofikiri. Biblia inasema hivi, wakati ameomba na kuomba, Mungu alimwambia hakika hiki kinachotokana na hii aibu kitakufa. Sasa muangalie mtoto akafa.
Hebu angalia mwenzako, mwambie yule mtoto alikufa lakini hakuwa na hatia. Siku ya saba mtoto alifanyaje? Alikufa, hakuwa na hatia. Niliwauliza wale wa ibada nyingine, wangapi mnafikiri huyu mtoto alistahili kufa? Wangapi mnafikiri unapoona fulani anapitia mateso fulani ya kiuchumi amestahili kwa sababu ni mjinga, hajui kutafuta pesa? Wangapi mngefikiri huyu mtu anapopitia hali fulani ya maisha amestahili kwa sababu yake binafsi? Kafuatilie, hajastahili. Kuna mojawapo ya siri iliyotengeneza aibu inayompitisha hapo na haijapata mtu wa kuishughulikia. Ni siri ngapi zimefichwa kwenye familia, zimefanyika, na kuna watu wanaumizwa na hizo siri zinawatesa. Aibu inapita kwa mtu moja moja, watu wanaumizwa na zile aibu na hawajui nani alifanya nini kilifanyika. Anauawa. Mungu anasema afe, afe, sina mpango naye mimi, afe. Ishu ni aibu iliyotengenezwa na siri. Muulize mwenzako, kuna siri gani kwenye familia yako? Mwangalie usoni, mwambie kuna siri gani kwenye familia yako yenu. Mtazame usoni tena, mwambie kuna siri gani kwenye familia ya kwenu. Najua leo nafanya wai, nataka tukaombe. Hii kitu ilikuwa ni ngumu kuliko maelezo. Kuna watu wanafunga, kuna watu wanakesha, lakini hawatoboi. Hivi unajua kitu? Soma pale. Daudi alienda akafunga, alikesha, lakini hakutoboa. Kuna aibu, kuna siri ipo. Ndio maana najaribu kukutoa hatua fulani kwenye hii semina. Kuna vitu hata ukifunga ukajikuta umefunga na umekesha na umekesha, havichomoki mpaka umejua hichi kitu kimekaa kwenye mfumo gani. Mnanielewa? Mtoto alikufa pamoja na mfungo. Mtoto alikufa pamoja na mkesha. Kuna hali fulani unamkuta mtu anakuwa anastahilishwa, anaishi kwenye hiyo hali na inamtesa mpaka siku anakufa, kwa sababu ni hali ambayo inatokana na siri ambayo haijatubiwa, haijashughulikiwa, ile siri haijafanyiwa kazi. Kwa hiyo ni aibu ambayo imeendelea kutimiza na kukamilisha hasira ya Mungu juu ya huyu mtu. Ni watu wangapi wanateseka kwa siri zilizofichwa? Ni familia ngapi zinakuwa maskini? Watu wanakuwa maskini sio kwamba kwa sababu hawajui kufanya kazi au kwa sababu hawana akili ya kufanya kazi na kufanikiwa. Wanafanya, lakini kwa nini wanakuwa maskini? Kwa nini watu wanapigwa na magonjwa? Unaona tu familia ni familia moja tu, magonjwa, wanajikuta makansa ni ya kwao, wanajikuta mapresha ni ya kwao, wanajikuta sukari ni za kwao, na wanapigwa kwenye mateso. Kuna watu unawakuta na pumu ya ngozi inawapiga, ni wao. Unaenda kizazi kizima wanapigwaga na pumu ya ngozi. Ile pumu ya ngozi kisha komaa wanasema kansa ya nini? Ya ngozi. Unasikia kuna watu wanapigwa na liugonjwa tu, labda nyama za pua. Wao wanazitoa wapi? Maana inamaanisha wao ndo wanazaliwaga wamebandikwa hizo nyama za pua. Kuna kitu kafuatilie, na watu wengi sana hawafuatilii. Kuna aibu mnayopitia ya kifamilia inatokana na siri. Daudi alikuwa amepakwa mafuta. Ngoja nikueleze hichi kitu. Watu wengi sana wanafikiri wakishakuwa watumishi wa Bwana, wakishakuwa wameokoka, Na watu wengine wanahubiri tu hivyo vitu. Wanasema ukishaokoka yote yamekwisha. Nisikilize, kuna ufahamu wa kufuatilia ya mambo kiroho baada ya Yesu kuachilia neema yake msalabani. Ndio maana siku moja Yesu aliwaambia, mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kwa nini aliwaambia? Kwa sababu kuna kitu alitamani wakijue. Usipopata ufahamu, watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Ile umeokoka, tafuta vitu vingine katika ulimwengu wa roho, vifuatilie, omba kwa ufahamu wa kiroho. Ndio maana Biblia inasema tutaomba kwa akili, tutaomba kwa roho, tutaimba kwa akili, tutaimba kwa roho. Ukiomba kwa roho tu, ukajifanya una upako tu, una upako tu, ngoja nikwambie, pamoja na hapo, kama hakuna maarifa unakwama. Haya ni mambo ya maarifa. Ziko siri alifanya, kama sio mama, mama mdogo, kama sio mama mdogo, mjomba, kama sio mjomba, mama mkubwa, kama sio mama mkubwa, shangazi, kama sio shangazi, binamu yako, kama sio binamu, babu au bibi. Sasa kafuatilie, aibu inaenda wapi? Haikumpiga Daudi. Daudi hakufa. Aliyekufa ni aliyetoka ndani ya hicho kitu kinachotokea, kilichotengeneza aibu. Watu wengi sana tunatoka kwenye familia ambazo tayari zimetengenezewa ni kizazi cha aibu. Unafikiria vipi mwendo wako? Unafikiria lini utafika ulikokusudiwa? Utafanya biashara, jua litakuchoma, baridi itakupiga, mvua itakunyeshea, utapita na vumbi, lakini huoni mabadiliko. Miaka inaenda, mvi nywele nyeupe zinakuja, sura inajikunja, unaanza kuaga ujana, unaenda uzee, meno yataachana na fizi zako, utakuwa kibogoyo, lakini hujafanikiwa. Sio kwa sababu ulikuwa mvivu, sio kwa sababu hukufanya kazi. Kuna pigo, kuna tatizo linalotokea kwenye siri ambayo ilitengenezwa na watu wako na kizazi chako. Familia mnapitia siri ambayo imeleta aibu. Ndio maana sasa nilikwambia unakaa hivi, unaanza kujitathmini. Aibu, aibu sio ile shy, ile hali ya kuona haya, ni shame, ni nguvu inayokufunika. Na ikisha kufunika inakutenga, inakuachanisha na vitu ambavyo Mungu alikusudia. Unapofuatilia pale, unamwona Daudi anasema, unitakase na mambo ya siri, unitakase na mambo ya siri. Kumbuka nilikwambia kitu chochote kinachofanywa kwa siri kimeficha aibu, si ndio? Sasa sikia, kuna wakati wa aibu kulipuka. Aibu ikikaa huko ndani, ikikaa huko ndani, kuna siku inafanyaje? Ikija inakuwa the entire family wanajikuta wako pale, wanajitahidi kupigana na kila kitu, wanajitahidi kuondoka mahali fulani, lakini kinachowatesa sasa, kuna nguvu ipo, kuna siri, kuna siri somewhere, na haijapata mtu wa kuishughulikia. Ile siri inaendelea kuwatesa, ile siri inaanza kuwaumiza, ile siri inaanza kugandamiza mifumo ya maisha yao. Wanajikuta wanapitia mahali pagumu, wakianza kujiuliza ni kitu gani kinatutesa. Hawajui, hawajui. Unamuuliza mama, nini shida? Hajui. Baba, nini shida? Hajui. Ni kama Amoni, upanga uko juu yake, hajui. Lakini mama mkubwa, mama mdogo walisema, mzee, hakuna wanaume duniani, twende kwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Eneo lolote unapogundua kuna nguvu ya siri fulani imefichwa kwenye familia, uwe na uhakika kuna aibu itakayokuja itawakamata watu. Sasa ile aibu ikisha kuja inabomoa maisha. Mtazame Yeremia siku moja akiwa anaomba. Aliomba mahali ambapo alijiona ishu iliyokuwa imewashikilia pale ni nguvu ya aibu. Aibu ile ilikuwa ni siri iliyokuwa imefichwa mahali. Sasa wanateseka. Angalia anachosema kitabu cha Maombolezo 5 mstari wa kwanza. Twende mpaka mstari wa 4. Maombolezo 1, Maombolezo 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Maombolezo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Maombolezo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hebu tusome Maombolezo. Kama umepata Maombolezo 5 mstari wa kwanza twende mpaka mstari wa 4. Okay. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuona nini? Soma tena. 1 2 3. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Sasa angalia ile aibu, matokeo yake ilikuwa ni nini? Kwenye hiyo aibu anasema aibu ilikuwa imefanya nini? Angalia pale. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu. Tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuru nao ili tushibe chakula. Kuna mtu anaona mistari? Kuna mtu anaona mistari? Sikia. Baada ya aibu kuwa juu yao tayari, Biblia inasema hivi, walipoteza urithi. Mama zao walianza kuteseka, wao binafsi walijikuta wanapita pagumu. Tatizo nini? Aibu. Wanaomba, na Yeremia ni nabii, anafika mahali anaomba kwa sauti kubwa sana. Kumbuka kitabu cha Maombolezo, maana yake walikuwa kwenye maombolezo. Biblia unaposikia anasema maombolezo, maana yake ni kitabu cha maombolezo. Walikuwa wanalia kuanzia mlango wa kwanza mpaka wa 5. Yeremia analia, anatubu. Mojawapo ya jambo analolitubia pale, anaomba juu ya mazingira ya urithi wao, hali yao ya kimaisha imekuwa ngumu. Kilichosababisha ni hali waliokutana nayo baada ya aibu kuwa juu yao. Sema, tazama aibu yetu, urithi wetu umekuwa mali ya wageni. Tayari kuna aibu inawala. Ukifuatilia kuna siri ilifanywa somewhere. Wametengwa na uzima. Anasema adui amefika mahali, amekuwa mkubwa, makafiri yanawaonea. Unajua makafiri maana yake nini? Wale watu wasiomwabudu Mungu wao. Sio Mungu, wasiomwabudu Mungu wao. Mtu asiyemwabudu Mungu wako ni kafiri. Ndio maana watu wengine wanasema huyu kafiri. Kafiri maana yake huyu amwabudu Mungu wangu. Anatazama kilichotufunika ni aibu. Urithi wetu haupo. Unapotembea chini ya siri, nenda mfuate mama yako. Kuna vitu vingine muulize, huku kwenye familia ulipoolewa kuna siri gani ulikuta? Anaweza akawa hajui. Mnapitia mahali msipopajua, kuna aibu hamjitoi hapo. Alipokuja kwenye hilo boma la baba yako, alikuta kuna siri. Baba yako alipoenda kuoa kwao, kule kwa wajomba zako, kuna siri pengine yeye haijui, wamekuja nayo. Okay. Ni moja ya kizazi kutoka labda kama kizazi cha Amoni. Wana wa Amoni wanapigwa hapa, lakini kumbuka walikotokea, aibu yao, aibu yao.
Ezekiel. Ezekiel. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel. Ezekiel. Umeshafungua mlango wa 16. Ezekiel 16. Nikuonyeshe jambo fulani pale. Ezekiel 16 mstari wa 52 mpaka wa 56, tutasoma wote pamoja. Ezekiel 16 mstari wa 52 twende mpaka mstari wa 56. Kuna jamii ambayo inazungumziwa hapa, inazungumziwa ni jamii ambayo ilikuwa inapita na aibu. Na hii Ezekiel 16 tunafahamu ni mapenzi ya uasi wa Yerusalemu, na sasa kuna Sodoma, alafu kuna maeneo yamezungumzwa kule ndani. Tunaposoma mstari wa 56 tutaona anachokieleza mstari wa 52 mpaka 56. Hem, twende 1 2 3. Wewe nawe ichukue aibu yako mwenyewe, kwa kuwa umetoa hukumu juu ya maumbu yako kwa dhambi zako ulizozitenda, zilizochukiza kuliko hao. Wao wana haki kuliko wewe, naam, ufedheheke wewe nawe ukaichukue aibu yako, kwa kuwa umewapa haki maumbu yako. Nami nitawarudisha watu wao waliofungwa, wafungwa wa Sodoma na binti zake, na wafungwa wa Samaria na binti zake, na wafungwa wako waliofungwa kati yao, upate kuichukua aibu yako mwenyewe na kutayari kwa sababu ya mambo yote uliyoyatenda, kwa kuwa umekuwa faraja kwao. Na maumbu yako Sodoma na binti zake watairudia hali yao ya kwanza, na Samaria binti zake watairudia hali yao ya kwanza, na wewe na binti zako mtairudia hali yenu ya kwanza. Kwa maana umbu lako Sodoma hakutajwa kwa kinywa chako katika siku ya kiburi chako. Tumalizie mpaka mstari wa 58. Kabla uovu wako haujafunuliwa bado, kama vile wakati ule walipokutukana binti za Shamu na wale wote waliomzunguka, binti za Wafilisti wanao dharau pande zote, umeuchukua uasherati wako na machukizo yako, asema Bwana. Okay. Nataka uone huyu mtu anapewa aibu yake, lakini anapewa aibu yake kwa sababu kuna ukahaba aliofanya kwa siri. Kuna kitu alichokifanya kwa siri ambacho alikuwa anafanya ili kuwasaidia ndugu zake. Kuna mtu ananielewa? Sikia. Sikia. Kuna watu wanafanya vitu kwa siri, vitu vibaya, lakini kusaidia ndugu zao. Kuna mtu ananielewa? Sikia. Unapofanya kitu kibaya kwa siri, huyu alikuwa ajui, huwa inaenda inageuka. Anaambiwa utaichukua aibu yako. Pamoja na kuwasaidia utaichukua aibu yako. Ile aibu inaelezwa mara kadhaa pale. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa kabla hayajafunuliwa matendo yako, chukua aibu yako. Okay. Kufunuliwa maana yake kufichuliwa siri.
Watu wengi sana tunapita mahali pa kukwama. Tatizo sio kwa sababu Mungu hayupo, sio kwa sababu upako haupo. Tatizo letu kubwa, tunajikuta tuko kwenye mazingira ambayo kinachotutesa ni siri zilizoachilia aibu. Sasa tunaishi kwenye aibu ambayo hatuitaki, lakini inakuwa ni lazima tuishi pale, kwa sababu ile mifumo ya aibu tayari imekuwa rasmi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo inatufunika, tunajikuta tunapitia pale kama eneo la kupokea majibu. Sasa napokufundisha somo hili natamani ujue kwa nini Yesu alienda msalabani. Hii ndio nataka uifahamu. Kwa nini Yesu alienda msalabani? Moja ya jambo kubwa ambalo pia Yesu aliliendea msalabani, akafia msalabani, ni aibu zilizotokana na siri ambazo zinaleta tathmini mbaya kwenye mioyo yetu, kwenye nafsi zetu. Yesu alikufa msalabani ili kuondoa aibu yako, ili kuondoa aibu ya familia. Tunaweza kuondoa aibu ya familia kivipi? Lazima tuconnect maombi yetu na kuanza kuona kuna siri zilizofanyika, lakini kuna jambo Yesu alilipa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 12 mstari wa 12. Waebrania 12 mstari wa 12. Anasemaje? Waebrania 12 mstari wa 12. Kama umepata tusome Waebrania 12:12. Waebrania 12:12 anasemaje? Waebrania 12:2. Waebrania 12:2. Waebrania 12:2. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Okay. Alishughulika na kitu kinachoitwa aibu. Alikuwa anataka kufanya kitu gani? Kuna familia zinapita kwenye aibu. Hii aibu imetengenezwa na mazingira, ni matokeo ya siri zilizofanyika. Sasa Yesu ili atusaidie, lazima apply damu kwenye msalaba, ile damu ifanye kazi ya kushughulika na aibu iliyoko kwenye familia. Na kama kuna familia ambayo ina masiri yaliyofichika humo ndani, kile siri zinapoachilia aibu, ile aibu ni ya watu wowote, haijalishi ni mtoto, haijalishi ni mtu mzima, haijalishi ameokoka, haijalishi hajaokoka, wote wanajikuta kwa sababu ni wanafamilia, wanapitia aibu. Sasa Yesu anashughulika na aibu. Msalabani alishughulika na kitu kinachoitwa aibu. Kuna siri ya mama yako huijui, kuna siri ya baba yako, kuna siri ya bibi, kuna siri ya shangazi, kuna siri ya mjomba, kuna siri ya viongozi wa nchi. Ziko siri zimefichwa, zinaweza kutupelekea aibu. Hizo siri lazima tuende msalabani, tumwambie Bwana, wewe ulistahimili msalaba ukaichukua aibu yetu. Haleluya, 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 haleluya. Kama ni taifa, lazima tuende mahali tumwambie Bwana, iko dhambi, iko siri iliyofichika. Hiyo siri hatuijui, lakini tunapigwa saa hii, tunateseka kama taifa, tunateseka kama watu wa Mungu. Kinachotutesa ni siri fulani ambayo imeachilia aibu. Tunapita kwenye aibu, maisha yetu yako mahali. Mwambie Yesu, niko hapa, familia yetu mbona haitoki hapo, nisaidie. Yesu yuko tayari, akitazama namna ambavyo mnateseka, mnakufa, upanga umekaa juu yenu, kansa imekaa juu yenu. Acha hiyo kansa ya aibu ikaondoke leo, ikawe ni mwisho. Acha hiyo presha ya aibu ikaondoke leo. Acha hayo magonjwa na hivyo vifo vinavyoua watu kabla ya wakati wao zikaondoke, hivyo vifo vikaondoke, viachilie familia leo. Ni familia ngapi watu wanakufa wadogo? Wamama wanaacha watoto wao, Bado walikuwa wanawahitaji. Wababa wanaacha watoto wao, bado walikuwa wanawahitaji. Ukienda kwenye familia yetu, kwa umri ambao wazazi wetu walikufa, baba zetu, acha mama zetu waliachwa hapo kidogo, baba zetu walikufa kwenye umri ambao bado kama familia watoto bado wangekuwa wanahitaji. Tulikuwa tuna uhitaji mkubwa. Atukuzwe Yesu aliyetufikisha hapa tulipo. Lakini nataka nikwambie kuna aibu inaweza kuua familia. Wababa wanakufa, wanaacha watoto wao. Hujapita mahali pagumu pa kugundua familia yako, siri zilizopo ndani. Zile siri zimeua vitu gani? Zile siri zimeondoa nini? Zile siri zimeharibu vitu gani? Ndio maana nataka tuende mbele za Mungu kwa toba. Na wewe ambaye utatufuatilia online, nataka tuende mbele za Mungu kwa toba. Maana najua Mungu wetu ni mwaminifu, yuko hapa. Lakini anatupa ujumbe wa namna hii. Anataka kuona maisha yetu yanabadilika. Anataka kuona tunapiga hatua. Anataka kuona tunahama. Haijalishi wewe ni mzuri kiasi gani, pamoja na uzuri wako unaweza ukaishia kwenye aibu. Haijalishi wewe ni msomi kiasi gani, pamoja na usomi wako unaweza ukaishia kwenye aibu. Haijalishi wewe una uwezo kiasi gani, una akili kubwa, pamoja na akili yako unaweza ukaishia kuwa mtumwa. Aibu haichagui, inaua watu ambao hawana hatia. Kwa Daudi iliua yule mtoto, hakuwa na hatia. Wana wa Amoni hawakuwa na hatia, walizaliwa. Kwani hata leo hakuna watu wanazaa na ndugu zao? Wapo wale watoto wanaozaliwa hawana hatia. Lakini kafuatilie, Mungu anakuja anadai, anasema aibu yenu, aibu yenu. Kuna watu mnatembea na aibu msioijua. Ndio maana nilikuwa natamani tunapoendelea na hili kongamano watu wengi watambue na kuomba juu ya siri. Kuna mtu, mama mdogo na mama mkubwa wana siri yao, baba mdogo na baba mkubwa wana siri yao. Lakini baba mdogo na baba mkubwa mara nyingi hawanaga siri. Baba na shangazi. Unajua ukienda kwenye familia, kwa upande wa mama, mama mdogo, mama mkubwa wanaweza wakawa na siri. Unanisikia? Kwenye familia ukienda, baba au kaka huwa anakuwa na siri na dada yake. Kaka anaga siri na kaka. Si kama ulishafuatilia sana. Huwa wanafanyaga siri kaka na dada au dada na dada. Na ukifuatilia hivi vitu, kafuatilia upande wa mama yako ndio kunakuwa hatari zaidi kuliko upande wa baba yako. Kwa sababu kunakuwa na siri nzito zimefichwa mle ndani. Na zile siri zinawamaliza, zinawamaliza. Mashangazi nao kwa upande wao wana siri zao. Na zile siri zinaendelea kushikilia, zinaua kizazi. Lakini wamama kwenye miji wana siri za miji. Nataka tukaombe. Nataka tukaombe. Sijui mnapita wapi, lakini najua yuko Mungu, tukimlilia atatusikia. Inawezekana umefunga mpaka umechoka, umepata na vidonda vya tumbo. Inawezekana umekesha mpaka umechoka. Mwambie Mungu, natubia aibu yangu. Sijui kama unanisikia. Nisikilize, nisikilize. Labda nikueleze hichi kitu. Jifunze hichi kitu. Unapoenda mbele za Mungu juu ya ujumbe kama huu, tafuta namna ambavyo unaweza kuomboleza ndani. Bwana Yesu asifiwe. Maombolezo ya Yeremia yalikuwa ni makubwa mno kwa sababu ya mazingira ambayo walikuwa wanapitia pale.
Mazingira yalikuwa ni magumu kwa kiasi ambacho maombolezo yalikuwa ni makubwa. Jifunze hicho kitu. Na unapoenda mbele za Mungu, jitahidi Mungu aone moyo wako, Mungu aone kilio chako, akisikie kilio chako. Ukisoma wakati Raheli ameenda mbele za Bwana, Biblia inasema Mungu akamsikia. Bwana asifiwe. Mungu akamsikia. Kuna namna alipeleka ile hoja kwa namna ambayo Mungu alielewa akamsikia. Wana wa Israeli walipokuwa wanateswa na utumwa, Biblia inasema walilia, Mungu akasikia sauti, akasikia kuugua kwao. Kuna kiwango ambacho natamani ujue, unapopeleka vitu hivi mbele za Bwana, kuna namna moyo wako unatakiwa kuuchuni. Na kama ulikuwa hujui, jifunze pia kuchuruzika machozi. Anasema hivi, ni wapate wapi wanawake wanaojua kuomboleza, ambao wataomboleza macho yakachuruzika machozi. Kuna watu wanaomba lakini hana chozi. Mtu wa namna hii ni hatari sana, kwa sababu kuna kitu ndani. Ili ufunguke ni lazima ujifunze kwenda kwenye level fulani ya kumkuta Mungu kwa level ambayo wewe binafsi utaonekana huna kitu mbele zake. Na ile huna kitu ni namna ambayo ndani yako kuna kitu kitatoka. Na machozi ni sign. Okay, hayamshawishi Mungu, lakini ni sign ya moyo wako kupondeka kwa kiwango. Hebu simama. Simama. Acha niishi hapo nisiseme mambo mengine. Acha niishi hapo. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Thank you Jesus. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Nataka tu katubu hapa. Tutashirikiana na mtumishi wa Mungu hapa, tutatubu. Jiachilie, tubu. Inawezekana unapita kwenye dhambi ya aibu. Kuna kitu cha siri kilichoachilia aibu. Hiyo aibu inawapiga, inapiga familia, inapiga jamaa yenu. Jesus. Nasi kia kuitwa na sauti yako niko safiwe kwa damu yako ngikwa kwako nasikia kuitwa na sauti yako na sauti yako nikasafiwe, nikasafiwe kwa damu yako ngikwa kwako nimesogea, nimesogea, oh, oh, chini pako Ni safi kwa damu, oh, ni safi kwa damu ya kwa kwako nimesogea, nimesogea, oh, oh, chini pako unisafi kwa damu, oh, ni safi kwa damu ya kwa kwako nimesogea, nimesogea, oh, oh, chini pako unisafi kwa damu, ni safi kwa damu ya kwa kwako. Sema nimesogea tena, haleluya. Nimesogea, oh, oh, chini pako unisafi kwa damu, ni safi kwa damu yako kwako. Hebu piga magoti yako, twende mbele za Bwana kwa toba. Nena mbele za Bwana kwa toba. Tubia aibu na siri zilizofichwa kwenye familia. Tubia siri za ukoo, tubia siri za ukoo, tubia siri ya familia, tubia siri ya baba, ya mama, ya bibi, tubia siri iliyopo pale, tubia siri. Mwambie Bwana, niko hapa Baba wa mbinguni, katika damu ya Yesu ninakuja mbele zako. Asante Yesu kwa kupanda msalabani, ulistahimili msalaba ukaichukua aibu, e Bwana, kwa ajili yetu. Iko aibu inayoletwa na siri zilizofanyika kwenye familia, siri zilizofanyika kwenye ndoa, siri zilizofanyika kwenye ukoo, kwenye kabila, kwenye jamaa yetu, kwenye nchi yetu. Tunakuja mbele zako e Bwana, tunaomboleza, tunalia, tunaomboleza, tunalia, tunaomboleza, tunalia, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako. Hebu omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema. Mlilie Bwana, mwambie Bwana tuko hapa, itazame aibu yetu, haichukulike. Aibu yetu imekuwa nzito, aibu yetu inatutesa. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana.
Bwana, turehemu Bwana, turehemu Mungu wetu. Tumekuja kwenye damu ya Yesu. Tazama e Bwana, ni kweli tumestahili adhabu hii ya aibu. Hiyo aibu tumestahili, tumestahili aibu ya magonjwa, tumestahili aibu ya kansa, tumestahili aibu ya ukimwi, tumestahili aibu ya hayo mauti, tumestahili aibu hiyo. Lakini leo tuondolee hizo kansa, tuondolee hizo presha, hizo sukari, hayo magonjwa ya vidonda vya tumbo, hayo mauti, upanga uliopo kwenye nyumba, upanga unaotupiga, tunakula dawa, tunateseka. E Bwana, ninaomba rehema, ninaomba msamaha juu ya uchumi wangu. Tunaanza vitu lakini hatumalize. Hatuli matunda, hatuli matunda, tunafanya vitu hatuli matunda. Ninaomba rehema, ninaanza vitu vingi lakini sifiki mahali kwa utukufu wako, sifiki mahali kwa baraka zako. Ninaomba rehema, ninaomba rehema. Kutumikia kwangu kusije kukawa ni hali ya kutoesha, kusije kukawa ni hali ya kupoteza. E Bwana, kusomesha watoto wangu, ninaomba toba na rehema, isiwe ni ile hali ya kusomesha na kutokuja kula matunda yao. Ninaomba rehema. E Bwana, nisiwe mtu wa kutumikia lakini sina matunda mazuri mbele. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, maana kuna mambo yanayoendelea ya aibu yako kwenye siri. Ninaomba rehema, hiyo siri iliyojificha. E Bwana, ninaomba rehema, hiyo siri iliyojificha ikaachilie maisha yangu, ikaachilie nafsi yangu, ikaachilie nafsi yangu. Naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba rehema. E Bwana, achilia rehema. E Bwana, achilia rehema. Uchawi uliofichwa kwenye familia, uchawi ulikuwepo, uganga ulikuwepo. Naomba rehema juu ya uchawi, juu ya uganga. Naomba rehema juu ya uchawi, juu ya uganga. Naomba rehema. Turehemu Bwana, turehemu Bwana, turehemu kanisa lako, turehemu Bwana, turehemu Mungu wa Israeli. Tuko hapa, sikia sauti ya vilio vya familia, sikia sauti ya vilio vya familia.
Sikia sauti ya vilio vya familia. Tunalia kwa ajili ya aibu yetu, tunalia kwa ajili ya aibu iliyoletwa na sisi wakina kaka kwenye familia, wakina dada kwenye familia, wakina mama kwenye familia, wakina baba kwenye familia, watoto. Tunaomba toba juu ya aibu iliyoletwa kwa siri zinazotokea kwa watoto. E Bwana, ziko siri zinazofanyika. Tunaomba rehema, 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 tunaomba rehema. Karabushikiri. Ukiwa unatubu, hebu simama. Ukiwa unaomba rehema kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya vitu vilivyoendelea kuipiga familia, hebu simama. Alafu sogea huku mbele, kila mtu simama. Inawezekana uko chini ya pigo fulani. Jesus. Jesus. Hebu sogea huku mbele mahali ulipo. Sogea huku mbele. Sogea huku mbele. Sogea huku mbele, inua mikono yako kwa Mungu. Rabashanda rabasaka rabasira.